Nataka ufocus on the important bits za biashara zako rather than focusing on the trivial matters. Kujaribu kutembea kwa duka ukihesabu kila siku ni vitu ngapi zimeuzwa. Ukijaribu kutembea kila siku uko na pen unajaribu ku-add hizo vitu sales zenye zimeandikwa kwa book uone uliuza pesa kiasi gani. And yet we have a platform kama DhubSME.com yenye inaweza kupe all those details. Basically iko automated. Ukiingia hapo ndani, ukiingia kwa the home section, utaona venye hizo product zinauzwa. Leo uliuza pesa kiasi gani, so utajua kwa hii product zote ni gani iliuzwa sana. So venye tunachukua the top three products, top three products tunazirepresent na different colors, by the way. I mean, tunataka kufanya kazi yako ikuwe rahisi. So the top three products for that day, tunaanzia hii ilileta percentage fulani ya sales, hii nyingine ikaleta percentage fulani ya sales, hii nyingine italeta percentage fulani ya sales. So utajua hizi products tatu ndo zimebeba duka. So unaweza angalia uone venye unaweza deal nazo, ili maybe unaweza amua kuspecialize ukiona ni kama hizi zingine zinaleta pesa zenye hazi make sense, ama unaweza angalia vile unaweza encourage sales kwa the other products, because pia huwa inasaidia kukuwa na diversity, especially when you are in business na hauna enough finances za kulead a specialized business, because issue ya specialized business huwa inakuwa sometimes margins huwa zinakuwa small, so unahitaji kudeal na quantities kubwa. Unahitaji kumove quantities kubwa kumake pesa kwa the small a specialized unit. So kama unauza viatu for example peke yake, unauza viatu hauuzi nguo au hizo. Kama unauza viatu peke yake, utahitaji kumove volume kubwa ili umake ile expected revenue, kitu kama hiyo. But kama unauza viatu na unaona okay, viatu inaendana na jeans maybe, ama nguo, acha tuseme tu nguo, unaweza anza kuangalia vile unaweza anza kupea the two, uone venye unaweza ziuza, unaweza market. So una market viatu and then una market pia, una market viatu na nguo, kitu kama hiyo. Ukikuwa hivyo, maybe you're not so much interested in volume but variety. Unajaribu kuangalia okay, nikiuza viatu ni kina nani wanapenda kubuy viatu na nguo. So depending on what you're dealing with, ikiwa specialized volume ina sell, ita bring in more revenue. Ukiwa na multiple items, variety ina sell. Na hiyo huwa inatokea wakati you understand your customer. Unajua okay, hii period customers wangu huwa wanabuy nini. Ukishajua customers wako wanabuy nini kwa period fulani, you can anticipate their demands. You can order hizo products before zipande bei, demand ipande, zipande bei hiyo period. I mean, na hiyo tunakusaidia ku-identify bila kwenda shule, bila kusoma PhD. Tunakusaidia ku keep up with it tukitumia platform ya DhubSME.com.